Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize maisha ya watakatifu, na leo ni Mtakatifu Nicolaus Tavelic na wenzake. Hawa walikuwa ndugu wa Francisco. Ikiwa leo ni Novemba 14. Nicolaus Tavelic alizaliwa mwaka 1340. Yeye pamoja na kaka yake Deogratias walihubiri kwa bidii huko Bosnia. Wote walienda Palestina mwaka 1384 kwa msaada wa wenzao Petro na Stefano. Waliandika makala ya kutetea Ukristo. Baada ya kujiimarisha kwa sala, walisoma makala hiyo mbele ya kadhi wa Yerusalemu mwaka 1391. Ndipo kadhi alipowauliza, "Je, mmezungumza kama watu wenye ufahamu walio na akili zao wakati mnaposoma, au mlifanya kama wenda wazimu waliopotoka na wasio na akili? Mmetumwa na papa wenu au mfalme fulani Mkristo?" Kwa utulivu na makini, kwa shauku kubwa ya kutetea imani na hamu kubwa ya wokovu, walijibu, "Hatukutumwa na mtu yeyote, bali na Mungu aliyependa kutusukuma tuwaeleze ukweli na njia ya wokovu, kwa sababu Kristo anasema katika Injili, anayeamini na kubatizwa ataokolewa, lakini asiyeamini atahukumiwa. Hapo kadhi aliwaamuru wakanushe usemi wao na kumkana Kristo, ama sivyo wangeuawa. Wakajibu, kwa vyovyote hatutakanusha usemi wetu. Tuko tayari kufa kwa ajili ya ukweli wa imani Katoliki na kuvumilia kila teso, kwa sababu yote tuliyosema ni matakatifu ya Kikatoliki na ya kweli. Baada ya kusikia hayo, kadhi pamoja na baraza lake na Waislamu waliokuwa pale waliamua kuwaua. Kwa kutumia chochote walichoweza kupata, waliwapiga hadi wale ndugu wakaanguka kama kwamba wamekufa. Ilikuwa kama saa 9. Usiku wa manane, kadhi aliamuru wavuliwe nguo na kufungwa sawasawa, na waliteswa vikali hadi miili yao ikawa dhaifu, wasiweze tena kujimudu. Kisha aliwapeleka katika gereza chafu na kuwafunga katika nguzo za miti wakiwa wamebanwa hivi, hata nafasi ya kupumzika haikuwezekana wakati mateso yakiendelea. Mwishowe, siku ya tatu walipelekwa kwenye mtaa ambapo kwa kawaida wahalifu waliuawa. Mbele ya amiri na kadhi pamoja na idadi kubwa ya askari Waislamu waliosimama wakiwa wamechomoa majambia yao na moto mkubwa ukiwa unawaka. Wale ndugu wanne waliambiwa tena wakane imani yao na kuwa Waislamu ili kuepuka kifo. Wakajibu, tumekusudia kuwaeleza kwamba mnapaswa kuongokea imani ya Kikristo na kubatizwa. Muwe na hakika kwamba kwa ajili ya Kristo na imani yetu hatuogopi kifo wala moto hapa duniani. Waislamu waliokuwa pale waliposikia hayo walighadhabika, wakawarukia kwa hasira ya kinyama na kuwakatakata vipande vipande kwa majambia yao. Hata sura ya mwili wa kibinadamu haikuonekana tena. Vipande vilivyokatwa vilitupwa katika moto, lakini havikuungua. Kwa siku nzima umati ulisimama penye tukio na kuweka kuni moto hadi usiku wa manane. Alafu waliyatawanya majivu na kuificha mifupa ili Wakristo wasiipate. Ndugu zangu, hawa ni watu waliojitoa kwa ajili ya kufia imani yao. Ukijaribu kujilinganisha, unajiuliza umefanya nini cha kutetea imani yako. Watakatifu Nicolaus Tavelic, Deodatus, Petro na Stefano, mtuombee. Bariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.